بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ما أصبح بنا أو بأحد من عبادك من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. تأملات الفجر. Katika rakaa ya kwanza tumesikiliza aya za mwishoni mwa Suratul Jathia, na Suratul Jathia ni miongoni mwa sura ambazo zinaelezea hali halisi ya yaum al-qiyama. Hakuna siku ambayo mja anahitajia huruma ya Mola wake kushinda yaum al-qiyama. Hakuna siku ambayo mja anakuwa dhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, hana hila wala hana namna kushinda yaum al-qiyama. Ni siku ambayo kila jabbar atakuwa dhalili, kila mwenye kibri atakuwa mnyonge, kila aliyekuwa anajitapa kwa mamlaka atahitajia msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liman almulku alyawm lillahi alwahid alqahhar. Lakini kuna baadhi ya watu Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza kwamba hatokuwa na habari nao. Waqila alyawma nansakum kama nasitum liqaa yawmikum hadha. Waqila alyawma nansakum, patatangazwa yauma alqiyama, kutangaziwa baadhi ya watu wataambiwa alyawma nansakum ay natrukukum, leo na nyinyi tunawapuuza na nyinyi tunawawacha, kama nasitum liqaa yaumikum hadha, kama ambavyo mlipokuwa katika maisha ya dunia mlikuwa mnijisahaulisha hii siku ya kiyama. Wa ma'wakumun nar wama lakum min nasirin, baada ya kuwa tumewaacha tumewapuuza, hatutowahurumia, makazi yenu yatakuwa ni motoni. Wama lakum min nasirin, na wala hamtokuwa na yule ambaye atawatetea. Ni watu gani hawa ambao watapuuzwa, wataachwa, wasipewe nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala? Dhalikum biannakum ittakhadhtum ayati llahi huzwa, haya malipo mlioyapata, malipo stahiki, ni kwa sababu mlikuwa mnazifanyia istihza aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Mnakumbushwa kuhusiana na moto, mnasema tukiingia motoni msije kuchoma mahindi. Mnakumbushwa kwamba muogope Allah subhanahu wa ta'ala, mnasema wacha tuendelee kumuasi Allah, ana huruma sana. Dhalikum biannakum ittakhadhtum ayati llahi huzwa, haya yote mnayolipwa kuingizwa motoni na kupuuzwa na kuachwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa sababu ya istihza mliokuwa mnaifanya kuzifanyia aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, wagharratkumul hayatu dunya, mlighurishwa sana na maisha ya dunia, mlitafuta dunia mpaka mkaisahau akhira. Asubuhi yenu dunia, mchana wenu dunia, usiku wenu dunia, mnakosa wakati wa kutenga kuitafuta akhira, kufanya ibada, kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kutafuta ridha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anaifanyia istihza Qur'an, lakini vile vile anayeghuriwa na maisha ya dunia akaona hapa ndiyo mwanzo na hapa ndiyo mwisho, mali aliyopewa akaitumia kuwadhulumu wengine, akaitumia kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, nguvu alizopewa akazitumia kuwadhulumu wengine, akazitumia kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha laysa lahu jazaa'un yawm al-qiyama illa an-nar. Mtu wa aina hii hana malipo siku ya kiyama isipokuwa kuingia kwenye moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, iyadhan billahi minan nar. Lakini Qur'ani kwa kawaida inapoeleza malipo ya waovu inaeleza malipo ya wema, na imamu hilo amelimaliza kwenye sura ya pili aliyoisoma kwenye rakaa ya pili, thumma kana min alladhina amanu, kisha akawa miongoni mwa wale walioamini, watawasau bisabri watawasau bilmarhama, Katika imani hiyo, miongoni mwa yale ambayo wamehusiana ahlul iman ili waipate pepo, wamehusiana kuwa na subra katika kuitekeleza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na subra katika kuacha makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na subra pale wanaposibiwa na matatizo. Watu wenye sifa hizi, al-imanu billah, kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusiana juu ya subra na kuhusiana juu ya kuhurumia wengine. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika ashabul maimana, hawa ndio watu wa kuliani, bimaana ahlul janna. Kwa hiyo una khiari uchague kuwa katika watu wa kheri au uchague kuwa katika watu wa shari, na bila shaka kila mmoja wetu atachagua kuwa katika watu wa kheri ili uisabike kuwa ni katika kundi la kheri. Thumma kana min alladhina amanu, awalan al-iman, watawasaw bis-sabri watawasaw bil-marhama. Kisha hawa ahlul iman waendelee kuhusiana juu ya kusubiri, kusubiri kwenye taa, kuwahi salatu alfajri jamaa, kusimama kwenye salatu tarawih. Haya ya khairi pia yanahitajia subra. Watawasau bisabr, lakini vile vile wanahusiana kusubiri ili wasiingie kwenye maasiya katika kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Watawasau bisabr, wanahusiana wawe na uvumilivu pale ambao wanaposibiwa na matatizo na shida na dhiki mbalimbali. Ukiwa na sifa hizo, ulaika ashabul maimana, utaingia kwenye hili kundi la wale ambao ni watu wa kuliani, ahlul janna. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie minhum, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa jazakumullah.